Kuna watu wamempigia sana simu Bob Junior akidhani amefariki dunia, lakini ukweli ni kwamba Bob Junior ni mzima, na Bob Junior anayezungumziwa hapa ni simba maarufu, na huyu ni simba maarufu kaskazini mwa Tanzania, na ameishi katika hifadhi ya Serengeti huko, anafahamika kwa jina la Bob Junior. Sasa ameuawa, umenielewa, na ameshambuliwa na simba, na simba ambao ameshambuliwa nao ni simba wenzake. Imekuwaje simba wanashambuliana? Story ya kufurahisha kuhusiana na maisha ya simba huko maporini ni kwamba kila simba ana eneo lake, ana empire, yani kuna king, kuna mfalme wa himaya, yani kila mmoja ana himaya. Kwa hiyo ukitoka himaya nyingine kwenda himaya nyingine ni shughuli, ni vita by the way, kama umeenda kivita. Na kutaka kumiliki himaya yoyote ile, basi inatakiwa upigane kweli kweli. Sasa kuna simba ambao wameweza kuungana na kumshambulia Bob Junior, na kuna video nafikiri hapo unaiona ni namna ambavyo Bob Junior alikuwa akishambuliwa na kuuawa. Sasa ameuawa kwa kushambuliwa na kundi la simba watatu ambao walikuwa na lengo la muda mrefu sana la kuangusha utawala wake. Sasa mamlaka za hifadhi ya Serengeti zimeweza kuthibitisha kuhusiana na kifo ambacho kimetokea Jumamosi iliyopita. Sasa simba hawa watatu waliwahi kujaribu kujisimika katika falme hiyo ambayo Bob Junior alikuwa nayo, na ubaya ni kwamba hawa ambao wameweza kumdondosha Bob Junior walilelewa na Bob Junior tangu wakiwa wadogo, lakini majaribio ya kufanya mapinduzi mara kadhaa walifanya ili kuhakikisha kwamba utawala wa Bob Junior unadondoka, na hakufanikiwa. Badala yake walikimbizwa katika eneo hilo. Yani iko hivi, kama hivyo nilivyokuambia kuhusiana na huyu simba ambaye ni Bob Junior, anakuwa na watoto, watoto anawalea, watoto wakikua hufukuzwa. Kwa hiyo Bob Junior huwafukuza watoto, na katika himaya nyingine zote wanafanya hivyo. Wakishafukuzwa basi huwa wanaenda kutafuta himaya ambayo ni dhaifu, wanaidondosha, alafu wao wanakuwa mmoja wapo anakuwa ni mfalme wa hiyo himaya. Sasa wao wamefukuzwa, umeelewa? Baada ya kufukuzwa wakarudi kumdondosha huyo huyo Bob Junior. Sasa mara zote ambazo walikuwa wakishindwa hawa simba watatu kumdondosha Bob Junior, kwa sababu Bob Junior alikuwa akisaidiwa na kaka yake ambaye alikuwa anaitwa Joel. Joel ni simba jamani, na ambao alitawala kwa zaidi ya miaka 5 na kuwa miongoni mwa simba waliotawala kwa kipindi kirefu zaidi kabla ya kufanyika mapinduzi. Lakini kwa taarifa nzito kama hii ilitakiwa mhifadhi mwandamizi wa hifadhi atupe taarifa hiyo kiundani zaidi. Anaitwa Fred Shirima ambaye ameeleza kuwa tukio hilo asilia katika uhifadhi hutokea na zaidi hutokea kwa wale simba ambao wanazitamani baadhi ya ngome. Sasa Shirima anasema Bob Junior aliuawa siku ya Machi 11 akishambuliwa na simba watatu ambao walikuwa ni sehemu ya kundi la simba 7 ambao walikuwa wanapanga mapinduzi. Kwa kawaida hatuwezi kuingilia maisha ya wanyamapori, hivyo kilichotokea kilipangwa miongoni mwao, ikiwa ni vita ya kimapinduzi, na simba huwa wana tabia hiyo ambapo mtawala anapozeeka hutolewa kimabavu, alieleza hivyo. Sasa chimbuko la umaarufu wa Bob Junior kwa mujibu wa mamlaka hiyo ni simba ambaye alibeba sifa ya kuwa mpole na aliyekuwa na utulivu anapoona watalii. Shirima anasema Bob Junior alikuwa na sifa za kipekee kama vile kuwa na manyoya mengi zaidi kuliko simba wengine, lakini alikuwa mwenye kuvutia kimuonekano na hutulia pale anapopigwa picha. Yaani akipigwa picha na picha zake zinatokea vizuri zaidi. Wadau wa utalii wamesikitishwa na kifo cha simba huyo, huku ikimtaja kuwa ndio simba bora na mtulivu kuwahi kutokea katika hifadhi ya Serengeti. Sasa jamani, mliokuwa mnadhani Bob Junior amefariki, hapana. Na hiyo ndo story kwa ufupi kuhusiana na simba huyu ambaye anafahamika kwa jina la Bob Junior. Ni simba ambaye alikuwa mwelevu, mtulivu na alikuwa akipendeza sana kimuonekano, lakini hata ukubwa ukimwangalia tunaona alikuwa ni simba fulani mkubwa kweli kweli. Na story nyingine kuhusiana na simba labda naweza nikakupa hiyo ya mwisho. Simba huishi kwa umri wa miaka 14 mpaka 16. Huyo ndo simba mzee. Hawana umri mrefu sana. Lakini simba kwa kawaida toka amezaliwa mpaka mwaka wa 5 huwa anakuwa na changamoto kubwa sana ya kuweza kusurvive. Kwa akiweza kusurvive hapo, Kutoka mwaka huo wa 5 mpaka mwaka wa 10 huweza kutafuta empire yake. Kwa hiyo kama Simba Bob Junior ni simba ambaye alikuwa na umri mkubwa kweli kweli, alikuwa ashazeeka. Na simba akizeeka, unafahamu nimekuambia huwa anakuwa na umri wa kuanzia miaka 14 mpaka miaka 16. Simba Bob Junior tuko naye tena, na alikuwa ni kivutio cha watalii wengi sana. Yaani watalii wengi walikuwa wakipenda kwenda kumtazama huyo kwenye hifadhi ya Serengeti. Mimi naitwa King B, the one and only, the best of the best. Nilikuja kusanua on time. Mimi nasepa na mielea kusubscribe, sisi wepesi tunakupa kwa wakati.